Utata umeibuka katika familia ya Wilson Bulambo mwenye umri wa miaka 35 na Helen Robert baada ya mtoto wao Mabirika Wilson mwenye umri wa miaka 8 aliyefariki na kuzikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Salangwe kata ya Mwamabanza wilayani Magu mkoani Mwanza kupatikana akiwa hai katika kijiji cha Mwagika wilayani Kwimba mkoani hapo. Mtoto huyo anayedaiwa kufariki kwa ugonjwa wa malaria Aprili 16 mwaka huu na kuzikwa Aprili 17, 2023 alikutwa na wachunga ng'ombe akizurura kwenye majaruba yaliyoko kijiji cha Mwagika. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilfred Mutafungwa, wachungaji hao baada ya kubaini kuwa mtoto huyo hana uangalizi walimhoji akajitambulisha kuwa anaitwa Mabirika Wilson na nyumbani kwao ni kijiji cha Salongwe kilichopo wilaya ya Magu. Alisema baada ya familia kudai hivyo, polisi aliomba kibali cha kufukua kaburi lilipo katika familia hiyo kutoka mahakama ya wilaya ya Magu kufanya utambuzi, ambapo baba Wilson Buluba mwenye umri wa miaka 35 na mama wa mtoto huyo Helen Robert mwenye umri wa miaka 33 walidai mwili huo uliomo sio wa mtoto wao.